Mwaka jana 2016 nilikuwa niko mkitanda, natoka Mubulevi, niko nasoma somo la sita makubwa, niko Mubulevi nalala mkitanda senkere, nasikia mangoma. Mimi naambia mama, njoo kule kuisereme kwenye mangoma iko nalia sana vile. Akanambia mtoto wangu njoo kule. Kumbi usubuhi twende hako. Usubuhi tukaenda hako. Ile kufika yangu pale batumishi wakanikamata, sikutoka tena. Nikafanya ile juma bila kula wala bila kukunywa. Ilifika siku ya Mungu nikapokea wokovu yangu, na mpaka leo mwenyangi niona ile kipindi angesema kama mimi nagonjwa sida, nilikuwa wapata hapa hivi. Sikukuwa najua kama hii mwili nitaipataka. Mwa ile ile kipindi nikapata diplome d'etat kwa matendo makuu ya Mungu. Na ile ile kipindi nikaingia ku universite. Sikukuwa na matumaini tangia kuzaliwa kwangu, hata mimba ya bure ya kutoka. Sikukuwa na matumaini kama nitakumbatiaka hata na mie mtoto. Lakini leo nakuwa mama mtoto. Na jina ya mtoto wangu ni Coordinateur Jeremy. Ndio jina ya mtoto wangu.
Haleluya, haleluya. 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 Na Jeremy wanaongezeka.
Amen, amen.
Amen. Sasa mnakamata Jeremy, mama yuko wapi?
Pale vyema.
Mama Jeremy, ulizo linakuja huko. Jeremy alipatikana je? Ni ile modele ya ile ya zamani ama kulikuwa nini? Kuko nini?
Ni vitu moya ya hatari. Sijue ndaweza kufasiria haya.
Ningehitaji mapastori mmoja, wawili au watatu wangemtilia mikono na kumwombea, kisha tutaendelea. Mapastori wamoja, wawili au watatu wangemzunguka na kumwombea, anahitaji maombi. Ya ajabu kati damu yake
Uko Mungu, tunakuwa mbele zako tukikuasante na kukushukuru kwa makuu ambayo ulitendea dada yetu huyu. Ameshuhudia waziwazi ya kwamba mbeleni alikuwa na maisha ambayo hayakumtukuza wewe, na siku alipokuamini amesema kwamba ameona mabadiliko. Mungu, tunamwacha katika mikono yako, umulinde, umwezeshe, na zaidi aendelee kuona msalaba wako, aendelee kujifunza maisha ambayo yanaweza kuleta utukufu kwa jina lako.
Wema wako unapita Baba, mambo yote hakika.